Kukongamana katika kanisa la AIPCA Joska kwenye Jumapili ya Mitende. Ya pili ni ya kwamba kuna mzee mmoja ambaye aliweza kukomeshwa na hii baada ya kuimba wimbo wa Azimio. Ya tatu ni ya kwamba kuna wazee fulani 10 hawapatikani kule ambako waliko, lakini nakufahamisha kule ambako walienda. Jina langu mimi ni SN Ngoge Makinika. Ni ya kwamba dunia mzima siku ya leo wanaweza kusherehekea Jumapili ya Mitende, ikiwa ni Jumapili ambayo wanasherehekea vile ambavyo Yesu aliweza kuingia katika eneo la Jerusalem, kule ambako aliweza kuingia akiwa juu ya punda, na kule ambako watu waliweza kutandaza mitende yao chini na wakaweza kukumbuka vile ambavyo aliweza kuingia Jerusalem katika eneo hili la Joska, kule ambako watu wameweza kujifikisha kwa maelfu ya watu, alimradi waweze kujionea vile ambavyo ibada yenyewe huwa inaendelezwa. Ibada yenyewe ya siku ya leo imeweza kuongozwa na Archbishop Julius Gitau Njoroge. Tukiachana na hayo, ni ya kwamba watu walipokuwa kwenye msafara wa kuja katika eneo hili, kuna mzee mmoja ambaye aliweza kujisahau na akaanza kuimba wimbo wa Azimio ambao unajulikana kama Rero ni Rero, na akaweza kunyamazishwa na akaambia tuko kanisani, lakini si katika masuala ambayo yanahusiana na kampeni. Na tukiwa kwenye masuala hayo, ni ya kwamba kuna watu ambao waliweza kumpongeza Bishop Karanja, na hii ni baada ya Bishop kuweza kusema ya kwamba tuna safari ndefu na si wengine mbali ni wenye magari, na hii ni baada yao kuweza kusema kwamba kwa kuwa hakuna mafuta katika maeneo mengi, walikuwa wanashtuka sana wasikakuwa safari itakuwa ndefu, kule ambako walikuwa wanadhani ya kwamba labda gari zao zitaisha mafuta, lakini wakampongeza Bishop kwa sababu Bishop alisema safari itakuwa fupi. Tukiachana na hayo.